Fundishwa kitu hapa tuondoke nacho, twafundishwa al-akhdhu bil asbab. Al-akhdhu bil asbab, kuchukua sababu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kukuletea riziki hapo ulipo, lakini Mwenyezi Mungu yuwataka ujishughulishe, urauke asubuhi, utoke nyumbani, ile ile riziki ambayo utaipata kule unakokwenda, Mwenyezi Mungu alikuwa ana uwezo wa kukuletea wapi? Nyumbani kule kule ulikolala. Lakini Mwenyezi Mungu yuwataka kitu al-akhdhu bil asbab. Tulizungumza wakati fulani, muangalie mwanamke ambaye amezaa. Mwanamke amezaa, sote twajua kwamba kipindi kile huwa hana nguvu, lazima kila kitu afanyiwe, nguvu zake hurudi polepole. Mama Maryam amemzaa Nabii Isa, yuko peke yake. Mwenyezi Mungu amwambia wahuzi ilaiki bigidhi nakhla, kitikise kigogo cha mtende. Kigogo kikavu kilikuwa kimesimama, ambao akitikisa na hakina tende. Sasa nguvu ya kutikisa kigogo Mama Maryam anayo wapi, wakati ni mtu amejifungua hana nguvu yoyote? Lakini Mwenyezi Mungu yatufundisha ya kuwa ataka al-akhdhu bil asbab. Mwenyezi Mungu alikuwa yuwaweza kumletea tende pale pale. Huyu Maryam anayeambiwa chukua kigogo ukitikise, si ni yule ambaye alipokuwa ni mdogo yuko katika mihrab alikuwa akiletewa riziki? Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Kwa nini kule alikuwa akiletewa bila ya tabu na hajazaa? Leo amezaa hana nguvu, aambiwa wahuzi ilaiki bijidhi nakhla, tetemesha kigogo, kwa sababu aonyeshwa ile al-akhdhu bil asbab. Wewe kishika kigogo ukitikise tu, kisha kuteremka tende ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Nabii Musa ambiwa piga ili jiwe, kazi ya kutoa maji ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu. Basi na wewe ndugu yangu chukua asbab. Usiketi nyumbani ukatandika miguu ukasema mimi sende kibaruani wala sende kazini. Ikiwa Mungu amejalia kuna senti nitakazozipata nitazipata humu nyumbani. Hupati shekhe. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akizungumza akisema, la, yasikizeni maneno Sayyidina Umar muhimu sana. Asema la yaq'ud ahadukum an talabi rizqi, asema mtu asikae nyumbani akaacha kutafuta riziki. Faqad alimtum, kisha wayaqul allahumma rzuqni. Mtu asiketi nyumbani, haendi kazini, asiketi nyumbani asema ya Rabbi nipe riziki, mimi niko hapa hapa stoki, siwe ala kulli shay'in qadir, basi riziki ilete hapa hapa nyumbani. Saidna Umar asema mtu asifanye. Kisha Saidna Umar akasema faqad alimtum, nyinyi mwajua anna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, mwajua kwamba hizi mbingu zikileta mvua huleta mvua ya maji, hakunyeshi dhahabu wala fedha. Kwa hivyo toka ujishughulishe. Kama wangoja Mwenyezi Mungu akuletee mfuko unga sima kwa uzao bulbuli, huo mfuko unga washuka washuka mpaka papu uingie nyumbani kwako, uingie jikoni ujipike wenyewe, itakuwa shekhe maelewa vibaya. Alimamu Ahmad ibn Hanbal ameulizwa, asema, aulizwa ambiwa kuna bwana amesema yeye hafanyi kazi, Mwenyezi Mungu amletea riziki. Alimamu Ahmad ibn Hanbal akasema faqad jahila sunna, huyu hajui sunna, hajui hadithi za Mtume. Kisha akasema kwani huyu mtu hasomi hadithi Mtume aliposema wajuila rizqi tahta rumhi, Mwenyezi Mungu amejalia riziki yangu iko chini ya uti ya fumo. Mtume riziki yake ni akapigana jihadi apate ghanima apate fai. Kisha akasema tena Alimamu Ahmad, kwani huyu mtu hajui vile hadithi ya Mtume aliposema kuhusu ndege, taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Wewe ushamuona kurabu kuanzia asubuhi ankaa mahali pamoja? Wewe umeona njia kuanzia asubuhi ankaa mahali pamoja? Kurabu ana sehemu yake ya kulala. Hawa ndege wote wanaoruka wana sehemu ya kulala. Lakini kukia asubuhi mapema Utamuona ashatoka, ameandikwa kampuni na mtu, ana kibarua mahali yuenda poti yule, hana poti, lakini yuwatoka kwenda kuhangaika. Atahangaika hapa na hapa na hapa, akiregea nyumbani kwenye kiota chake ameshiba. Sasa ikiwa ndege wameelewa kwamba ukiamka asubuhi ni mpaka utoke ukatafute, wewe ambaye umeelewa kuwa ukae nyumbani wangoja watu wakuletee hagallahi, hakuna shekhe ulimwengu huo. Jishughulishe. Na nilizungumza wakati fulani katika hutuba ya Ijumaa nikawaambia mitume walikuwa wakijishughulisha, hakuna mtume aliyekaa akanyosha miguu. Tuanze Nabii Adam. Mtume mmoja mmoja nitawatajia angalau kwa ufupi. Nabii Adam alikuwa mkulima. Nabii Adam. Nabii Daudi kazi yake alikuwa akitengeza vikapu na kuuza. Nabii Daudi atengeza vikapu, unajua vikapu? Atengeza vikapu hivi, akaenda sokoni akiuza akipata riziki. Na ilikuwa kazi yake si kutengeza vikapu peke yake, alikuwa akitengeza na dir'i. Mwenyezi Mungu alimjalia Nabii Daudi akishika chuma alikuwa akipindua pindua anavyotaka yeye. Kwa hivyo alikuwa akishika chuma akitengeza dir'i zile za kuwasaidia watu katika vita, kisha akaenda sokoni akiuza. Kwa hivyo akitengeza vikapu, akitengeza dir'i, akipata. Na ni mitume hawa. Nabii Ibrahim, si ndio? Kazi yake ilikuwa ni kazi gani? Ilikuwa ni bazaz, akiuza nguo. Hawa watu mnaona wazungusha nguo, ndio kazi aliyokuwa akifanya Nabii Ibrahim akipata riziki yake. Nani mwingine? Nabii Nuhu, si ndio? Nabii Nuhu kazi yake ilikuwa ni najjar, fundi seremala. Ukitaka kutengezewa kitanda, kabati. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu alimwambia atengeza nini? Tengeza jahazi. Ile jahazi utatengeza kama hujui kushika randa, kama hujui kushika ile msumeno utaitengeza. Lakini kwa sababu ni kazi yake akaambiwa atengeze. Tena Mwenyezi Mungu akasema wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur, tulimbeba katika jahazi ambalo kwamba limetengezwa na mbao na kupigwa na misumari. Maana ndio kazi yake hiyo. Nani mwingine? Nabii Zakaria. Nabii Zakaria alikuwa vile vile ni najjar, ni fundi seremala. Nani mwingine katika mitumi au katika watu wema? Luqman. Tumsoma Luqman, si ndio? Luqman ilikuwa ni mshonaji nguo. Nguo yako akipata kiraka wampelekea, akutilia kiraka, maisha yaendelea mbele, wamlipa. Una kitambara chako wampelekea wa kushonea nguo, wamlipa, maisha yaendelea mbele. Yani nakupigia mifano hii uone ya kwamba mitumi na watu wema hawakuketi wakanyosha mikono, watu walikuwa wakifanya kazi. Kwa hivyo na wewe ambaye waketi wangoja kuombaomba kila siku, jishughulishe na kufanya kazi, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.